Napiganiwa na Baba.
Haleluya, mtu wa Mungu. Tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Taka niongee kwa uchache na kwa kifupi sana kwa habari ya kunyamaza. Kunyamaza wala sio hekima. Kunyamaza wala sio hekima, ama kukaa kimya ama kuto kuongea, kuto kujibu wala sio hekima. Kunyamaza wala sio hekima, ama kukaa kimya, kuto kuongea wala sio hekima. Sasa nitaongea hekima, hekima ambayo kwa Suleimani kutatua kile kitendawili hakukaa kimya na kumwachia Mungu afanye mwenyewe. Kunyamaza ama kutokuongea ama kukaa kimya sio ishara ya hekima, sio hekima. Suleimani kujibu ama kutatua ile shida hakukaa kimya na kumwachia Mungu aweze kutegua kile kitendawili mwenyewe. Aidha, moja, kukaa kimya ama kuto kuongea ama kuto kujibu. Aidha kuna mambo kama mawili ama matatu hivi. Moja, kukaa kimya yaweza ikawa ni ishara ya kuwa ni muoga, kwa sababu una skendo skendo na makando kando mengi ulionayo. Narudia tena, kukaa kimya ama kuto kuongea ama kuto kujibu, moja, inaweza ikawa ni ishara kuwa ni muoga, kwa sababu nyuma una skendo, una skendo skendo, ama kwenye background ya nyuma una makando makando. Unaweza ukaogopa kwamba nikijibu zile skendo zangu zile zitaibuliwa, yale makando kando yangu yale ndio nayo yataibuliwa, yataongelewa, yatafumuliwa na kila mtu atajua. Ni ishara, inaweza ikawa ni ishara kuwa ni muoga, na maandiko yamethibitisha, bali waoga sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ngoja nikuoneshe hapa, niisome moja kwa moja, niisome. Ufunuo 22:21 anasema, bali waoga na wasioamini, naisoma yote kwa ujumla. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti, na hii ndiyo mauti ya pili. Bali waoga, bali na waoga, bali waoga, bali waoga. Sasa kunyamaza ama kutokuongea ama kutokujibu sio hekima, sio una hekima, sio kuwa na hekima. Na kuhakikishia Suleimani kutatua kile kitendawili, angenyamaza, hakika yasingetokea matokeo yale. Angekaa kimya kimya kwamba labda amwachie Mungu afanye mwenyewe, hakika yasingetokea matokeo chanya yale. Haya, mbili, kunyamaza ama kutokuongea ama kutokujibu inaweza ikawa ni ishara ya kuwa ni munafiki, unataka ubalansi kote kote. Inaweza ikawa ni munafiki, unataka ubalansi kote kote, yaani uweke level 50 kwa 50, huku ukubaliwe na huku ukubalike, huku ukubalike na huku ukubalike, yaani level 50 kwa 50, pande zote uweke 50 kwa 50. Sasa kunyamaza ama kutokuongea ama kutokujibu sio ishara ya kwamba una hekima, sio ishara ya kwamba ni hekima. Huenda pengine inaweza ikawa ni munafiki. Unataka ubalansi kote kote, unataka ubalansi 50 kwa 50. Sasa ngoja nikuoneshe 50 kwa 50. Sasa Mungu yeye anataka mtu atakayejitoa mazima mazima, mtu anayejitoa mazima mazima, pasipo kubalansi, pasipo kuweka 50 kwa 50. Anataka mtu anayejitoa kwa asilimia zote 100, kwa asilimia zote 100. Ufunuo 3 mstari wa 15 anasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, kwa sababu unataka kubalansi, huku kubalike na huku kubalike, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hekima si kukaa kimya ama kutokuongea ongea. Hekima si kukaa kimya ama si kutokujibu. Hekima, ngoja nikuoneshe hekima kwa ufupi. Hekima ni nini? Hekima ni nini? Hekima ni nini? Wenzetu waliojua hekima waliitumia sawa sawa. Hekima si kukaa kimya ama kuto kuongea ongea. Waliohisi, waliozani kuto kuongea ama kukaa kimya ndio hekima, walikufa na mambo waliokuwa wameyajaza moyoni. Walikufa na maswali waliokuwa wameyajaza moyoni. Walikufa na vitendawili walivyokuwa wamevijaza moyoni. Hekima si kukaa kimya ama kutokuongea. Sasa nataka nikuoneshe kwa uchache hekima ni nini. Hekima moja, hekima ni kufanya jambo sahihi kwa wakati, ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu, hata kama litakwaza baadhi ya watu ama mtu fulani. Lakini mbili, hekima ni kufanya jambo linaloumiza ama kufurahisha na kisha kuleta suluhisho la kudumu bila kuzalisha tatizo lingine. Ndiyo hekima, ndiyo hekima. Ukisoma Sulemani alivyokuwa anatatua lile swala, utajua yupo kwenye hii hekima niliyoitaja. Utaona hajaenda mbali kwa haya niliyotaja, hajaenda mbali, hajaenda mbali kwa niliyoyataja hapa, niliyotaja maana hekima. Utaona kabisa moja kwa moja hajaenda mbali. Lakini pia kukusema ama kusema ama kuongea, kuyaongea makando makando, kuyaongea makando makando, sio shida, sio shida. Tazama nia ya mtu huyo, tazama nia ya anayeongea, tazama nia ya anayeongea, lengo lake, kusudi lake ni nini? Kusudi lake ni nini? Anasema ili iweje? Kitokee nini? Kizaliwe nini? Kizaliwe nini? Maana maandiko yameweka wazi, maandiko yameweka wazi. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Aya, kama na nyumba ya Yakobo itakutatanisha, basi uwahubirie watu wangu kosa lao, watu wangu kosa lao.
kosa lao. Kunyamaza sio hekima. Kunyamaza sio hekima. Kunyamaza ni ishara kuwa ni muoga. Unaogopa nikiongea, nikijibu, unaogopa nikiongea, nikijibu, basi zile skendo zitaibuka upya. Namaliza kwa kusema kukaa kimya ama kunyamaza wala sio hekima. Haya ni maneno ya jenerali wa mbinguni. Anasema tengeneza njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Tazama Bwana yu karibu kuja. Amen.
Ninakuabudu wewe, wewe ulonionyesha njia, ninakutangaza